Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sport Info, taarifa za soka zote tunakusogezea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Subscribe kama bado haujasubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali, tetesi za soka, maoni ya wadau mitandaoni, kitu gani kwenye soka kime break the internet, vyote utavipata hapa. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa kabambe kwa msimu wa mwaka huu 2024 bado zinaendelea katika saluni zetu zote. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Tunafahamu Dar es Salaam Young Africans usajili wa wachezaji watatu ndio ambao wameufanya katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa mwaka jana Disemba au mwishoni mwa Disemba mwaka jana, na Januari hii limefungwa rasmi. Dar es Salaam Young Africans ingizo jipya ni Augustine Okrah kutokea pale Ghana, Benkem United. Lakini pia mbali na hapo walimsajili Shekan Ibrahim kutokea pale visiwani Zanzibar, na pia akashuka mwenyewe striker la mabao anaitwa Joseph Guede, ambaye hivi sasa muda wowote kupitia update ambayo nakuletea anaweza akawa anashuka Tanzania kutokana na page ya Instagram ya Alikamwe. Ametuinfo bwana, ametuinform kwamba muda wowote huyu striker atafika kwenye ardhi ya Tanzania. Na mida fulani vya mchana nilikuletea taarifa kuhusu yeye mwenyewe Joseph Guede akiwatumia ujumbe wananchi au mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba yuko mbioni kuwasili kuja kufanya kazi ambayo inamleta pale kwa matajiri wa Jangwani. Na hivi sasa Alikamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ametutease kwamba yuko njiani hivi sasa na anaenda kumpokea airport kwa ajili ya kumfikisha kambini kwenye kambi ya Dar es Salaam Young Africans. Alikamwe ameposti picha video ambayo inamuonyesha akiwa kwenye usafiri wake, anasema anaelekea airport. Akiandika caption anasema Perfect Thursday, njiani kuelekea airport kumpokea Joe Magoli. Wamembatiza jina anaitwa Joe Magoli. Wananchi bwana, huyu anaitwa Joseph Guede, yeye anamuita Joe Magoli, yani kwamba muda wowote mwamba atawasili. Sasa tukae tayari kwa ajili ya muda wowote, update yoyote kuanzia sasa kupitia application ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kupitia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na hivi sasa tukiona bado timu ipo kambini tayari, baadhi ya wachezaji ambao hawashiriki michezo ya AFCON wakiwa wanafanya mazoezi ya kuendelea kujiimarisha kwenye fukwe za Coco Beach. Kupitia mitandao ya kijamii ya Yanga tunaona wakikosekana kwenye kikosi mchezaji kama Djigui Diarra ambaye anatumikia timu ya taifa ya Mali, Mudathir Yahya pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca ambao wao wanatumikia timu ya taifa ya Tanzania, bila kusahau Dickson Job. Mbali na hapo Kennedy Musonda na Stephen Aziz Ki, ambapo Musonda Zambia, Aziz Ki Burkina Faso, wote wakiwa katika vikosi vya timu yao ya taifa. Lakini waliobaki wote ambao wamebaki baada ile kata ya dirisha dogo la usajili wanaendelea kufanya mazoezi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha wao Miguel Gamondi. Na kitu ambacho inabidi ufahamu kwamba klabu ya Yanga walimsaini mshambuliaji raia wa Ivory Coast Joseph Guede akiwa ni mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Tuzlaspor ya Uturuki. Na mshambuliaji huyo ana uwezo wa kucheza nafasi tatu za mbele ikiwemo mshambuliaji wa kati na wing zote mbili, anatumia mguu wa kulia. Na usajili huo unaenda kuimarisha eneo la ushambuliaji la Yanga ikiwa ni matakwa ya kocha Miguel Gamondi baada ya kutokuwa na striker uhakika baada ya kutoridhishwa na viwango vya waliokuwepo kwenye kikosi hicho. Sasa Guede ametua kuziba nafasi ya Hafizi Konkoni ambaye ametolewa kwa mkopo katika klabu ya Dogan Birlik ya Uturuki kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu. Na taarifa za kusemekana zinasema kwamba awali Yanga ilikuwa imemsajili mshambuliaji anaitwa Ismail Auro Agoro raia wa Togo, lakini kocha wao Miguel Gamondi alimkataa kufuatia star huyo wa FAR Rabat kupoteza nafasi kwenye kikosi chake cha timu yake ya FAR Rabat. Hebu niambie mbwembwe ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambazo Yanga anazionyesha na ofisa habari wao Alikamwe, unadhani huu striker atakuja kujibu majibu ya wanayanga au wananchi wanachama Dar es Salaam Young Africans? Atavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele?
Kutokana na tayari vichwani mwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans bado ana picha ya striker ambao wanamtaka ni kama Fiston Kalala Mayele. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo sasa hivi tembelea katika saluni zetu mbalimbali, iwe Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada na Big Shangwe kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope vioo. Nenda pale fanya huduma kwa bei nafuu kabisa, na fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza. Karibu upendeze. Ukitembelea peji yetu ya Instagram @officialjrmtita_unisex utaona wateja wetu wanavyopendeza, mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa bora ambavyo tunatumia kutolea huduma na wahudumu wetu wenye taaluma masuala ya urembo. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.